This is BMTV online channel.
Na shabiki mnazi wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo kamati ya roho mbaya. Huyu ni Rais Ayubu Kawea. Inakuwaje?
Shwari, mambo hiyo kama kawaida.
Kama kawaida bana, mimi nimekunasa nikasema kwamba leo kuna jambo, au sio? Mlisema kwamba alama 6 wamezishika Yanga na tumeona dua lenu limeweza kuitikia, tukiona alama zinapokutika tuzibaki alama 2. Mna mchezo wa kimataifa, lakini kule leo Azam anacheza na Yanga. Vipi, Azam atagawa ice cream kwa Yanga au Yanga watanyonya ice cream kwa Azam?
Kwanza niseme Mungu ana makusudi yake. Nikisema Mungu ana makusudi yake, mechi ya juzi Yanga alikuwa anafungwa na Namungo kitakwimu kwa kila kitu. Mungu akafanya makusudi kwa sababu wangefungwa juzi na Namungo, leo wanaenda kudhalilika. Leo Yanga anafungwa. Yaani leo Yanga anafungwa tena, sio ushindi mwembamba. Azamu anashinda leo kuanzia bao 2 mpaka bao 3. Tumeona juzi Namungo walivyoshindwa kutumia nafasi zao wenyewe. Kwa hiyo leo namuona na Azamu anaenda kujikita kileleni, lakini simuhofii mimi kama Simba. Nikimaliza kutimiza jukumu langu la kimataifa leo tunaenda kuitumikia nchi Nigeria huko. Tukirudi tunakuta tayari Yanga kesha tweta. Kwa sasa hivi wanaelekea madongo kuinama. Mechi ya tatu mfululizo sare hii ya leo ya 4 wanaenda kufa. Wamemuondoa mwalimu wa goli 1.3, wamemleta mwalimu wa draw. Sasa leo wanaenda kufa, wanapotea kabisa kwenye ramani ya ubingwa.
Lakini ukija kuangalia Yanga hawajafungwa hata mechi moja, na leo wanaingia pale katika dimba la Azam Complex wakisema kwamba wameshacheza sana mechi za kirafiki na wameshinda mechi nyingi sana, kwa hiyo uwanja ule wameuzoea. Wanachosema kwamba wao Tuisila Kisinda leo anaenda anateleza tu,
Kwanza Tuisila Kisinda wala wasimuhesabu leo. Alafu ule uwanja Azamu wao ni wao. Wao walikuwa wanaenda kucheza pale mechi za kirafiki, ila Azamu ni uwanja wa kwao wao, na leo mechi ya kwao wao watafanya wanavyoitaka wao, na ndio maana wameialika iende kuchezwa kule Chamanzi. Kwa hiyo ninachoona leo wanaojifaa hawajafungwa, japo hawajafungwa na hawaongozi ligi, kitu cha ajabu chengine hicho. Yaani wao wanajifanya hawajafungwa ligi, hawaongozi, na leo ndo wanaenda kufungwa sasa tena wanadhalilishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba leo kwenye mifuko yao ya docho wabebe panado za kupozea maumivu. Chamanzi mbali, waweza wakapoteana bure wakaenda Mtwara. Hilo ndo nawasisitiza.
unaweza kaenda Mtwara.
Maana ukitoka Chamanzi pale ukifika round about ya rangi 3, unajua unakuja zako mjini, kumbe unaenda Mtwara. Kwa hiyo leo wabebe panado watie mfukoni, wakipewa dozi ya lambalamba kule wapoze panado zao ili wakumbuke njia za kurudia makwao. Chamanzi mbali.
Lakini pale una historia, kama unakumbuka mchezo mmoja ulipigwa wa ligi, Gadiel Michael beki wenu aliweza kupiga shuti la mbali na akaweza kuwaua, ambaye alikuwa alishai kutumikia Azam FC. Nyie mnapata ujasiri gani kusema kwamba Yanga wameshika pointi zenu? Hauoni kwamba wanaweza kashinda wakaongoza ligi?
Tena wakiingia kichwa kichwa kwa kumbukumbu ya kuondoka na ushindi kipindi kile, Azamu ile so hii ya kina Prince Dube, so hii ya kina Richard Jodi, so hii ya kina Ali Niyonzima, so hii ya Shua Boy wa leo, achana Shua Boy wa zamani. Shua Boy wa leo anayecheza na midfield walioenda shule. Kwa hiyo leo ninachowakumbusha tena, kuanzia msemaji wao na viongozi wanaoenda Chamanzi, wabebe panado za kupoza maumivu. Leo wanadhalilika, wataweza kapoteana njia ya kurudi wakaenda Mtwara. Hilo ndo mlimu kwao hilo.
Kwa hiyo leo anakufa ngapi Yanga?
Leo Yanga anakufa 3.
Anakufa 3.
Yebo yebo leo wanakufa 3. Utopolo kama utopolo leo 3 wanakufa. Naziona kabisa 3.
Ayubu, mimi nitakutafuta.
Asante, baadaye tutafutane. Ila kitu kingine cha ajabu, Ame unamjua beki wetu ame toka Kosi, Yuko kwenye Air Qatar sasa hivi anaelekea Nigeria.
Namjua.
Alafu ule Mwamnyeto anapita daraja la Mfugale anaenda Chamanzi. Maisha ndo yalivyo blaza.
Au sio?
This is BMTV online channel.